Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ili kusudi tuendelee kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Muda huu habari iliyotufikia katika meza yetu ya habari inahusu wakuu wa kijeshi wa kanda kutoka EAC wamekutana Nairobi kujadili hali mashariki mwa DRC. Wakuu wa kijeshi wa kanda kutoka EAC wamekutana jijini Nairobi kujadili hali mashariki mwa DRC. Wakuu wa majeshi ya ulinzi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yaani EAC wamekutana siku ya Ijumaa jijini Nairobi kujadili hali ya usalama inayoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Habari hii imechapishwa siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025. Mkutano huo uliandaliwa kufuatia agizo la mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EAC na Kusini mwa Afrika yani SADC mapema mwezi huu jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kabla ya mkutano wa jana, kikundi kazi cha wataalamu wa ulinzi wa EAC kilifanya majadiliano ya siku mbili kuweka msingi wa mkutano wa leo. Katika hotuba yake ya ufunguzi, katibu mkuu wa EAC Veronica Nduva alisisitiza kuwa mchakato wa Nairobi ndio njia kuu ya kusaidia serikali ya DRC na raia wake. Huku akikubali changamoto zilizopo, alielezea matumaini yake kuwa amani ya kudumu, usalama na utulivu vinaweza kupatikana kupitia juhudi zinazoendelea kushughulikia vyanzo vya migogoro. Jumuiya imejitolea kusuluhisha mzozo mashariki mwa DRC na tunawategemea ninyi wataalamu wa ulinzi na usalama. Nina imani mtatoa hatua zinazohitajika ambazo hatimaye zitaleta suluhu, Nduva alisema. Mwenyekiti wa mkutano huo Jenerali Charles Kahariri, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, alisisitiza udharura wa kushughulikia ghasia na mgogoro wa kibinadamu unaoongezeka nchini DRC. Ametaka mikakati ya pamoja na hatua madhubuti za kukabiliana na hali hiyo. Azimio letu la pamoja na moyo wa ushirikiano wakati wa mashauriano haya yanaonyesha nguvu na umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kutafuta amani na utulivu wa kikanda. Ninawapongeza nyote kwa uchambuzi wenu wa kina na mapendekezo yanayotekelezeka ambayo yameathiri sana maamuzi yetu ya kimkakati, Jenerali Kahariri alihitimisha. Mkutano huo uliongozwa na maagizo sita muhimu: usitishaji mapigano mara moja na bila masharti na usitishaji wa uhasama, utoaji wa misaada ya kibinadamu, ufunguzi wa njia kuu za usambazaji, uundaji wa mpango wa uwekaji dhamana kwa Goma na maeneo jirani, kufunguliwa tena mara moja kwa uwanja wa ndege wa Goma na ushauri kuhusu hatua zingine za uwezeshaji. Kikao hicho kilihitimishwa kwa kusainiwa kwa ripoti ya mwisho ikijumuisha mapendekezo yatakayopelekwa kwenye baraza la mawaziri la EAC kwa hatua zaidi. Itakumbukwa ya kwamba mnamo tarehe 8 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025, tangazo la maazimio ya mkutano wa EAC na SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania lilisomwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Mueni Nduva, ambapo alieleza kuwa mkutano huo wa kilele umewaagiza wakuu wa majeshi wa nchi za Afrika Mashariki na za SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo na utaratibu wa hatua za kusitisha mapigano, kuandaa mpango wa usalama katika mji wa Goma na kufungua uwanja wa ndege wa mji wa Goma. SADC na EAC walitaka usitishaji mara moja wa mapigano. Wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya nchi za Kusini mwa Afrika yani SADC walimaliza mkutano wa kilele kutafuta suluhisho la mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viongozi wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya nchi za Kusini mwa Afrika yaani SADC walimaliza mkutano wa pamoja wa kilele wa kutafuta suluhisho la mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliofanyika Februari 8 mwaka huu wa 2025 jijini Dar es Salaam, Tanzania, kwa kutaka usitishaji wa mara moja wa mapigano katika kati ya serikali ya Kongo na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Rais Felix Tshisekedi, ambaye nchi yake ndio kiini cha mkutano huo, hakufika binafsi mjini Dar es Salaam bali alishiriki kwa njia ya mtandao mjini Kinshasa. Katika tangazo la maazimio ya mkutano huo lilisomwa na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Mueni Nduva, ambapo ilielezwa kuwa mkutano huo wa kilele uliwaagiza wakuu wa majeshi wa nchi za Afrika Mashariki na SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo na utaratibu wa hatua za usitishaji mapigano, kuandaa mpango wa usalama katika mji wa Goma na kufungua uwanja wa ndege wa mjini Goma. Sambamba na hilo, wakuu hao waliazimia kwa pamoja na kuwataka mawaziri wa nchi za EAC na SADC kukutana ndani ya siku 30 kujadili na kutoa mrejesho wa kile kilichoamuliwa na wakuu wa majeshi kuhusu kusitisha mapigano Kongo. Mengine yaliyoazimiwa katika kikao hicho ni kuzihimiza pande zote zinazohusika katika mgogoro huo kufanya mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yatahusisha makundi yote ya kiserikali, ya kijeshi na yasiyo ya kijeshi, la M23 likiwemo. Utekelezwaji wa dhana ya utendaji kazi iliyofikiwa katika mchakato wa Luanda juu ya kulimaliza kundi la FDLR linaloipinga serikali ya Rwanda na kuondoa kile kinachojulikana kama mkakati wa ulinzi wa Rwanda kutoka katika ardhi ya Rwanda, na kipengele kingine muhimu cha maazimio ya mkutano huo wa kilele. Pia walijadili kuunganisha pamoja michakato ya Luanda na Nairobi iitwe mchakato wa Luanda Nairobi. Halikadhalika, mkutano huo wa jumuiya za kikanda ulivitaka kupangwa na kutekelezwa kwa utaratibu wa vikosi vya kigeni ambavyo havikualikwa na serikali ya Kongo kuondoka katika ardhi ya nchi hiyo. Ingawa hakuna nchi yoyote iliyotajwa, Rwanda imekuwa ikituhumiwa na serikali ya Kinshasa, umoja wa nchi kadhaa zenye nguvu duniani, kupeleka wanajeshi wake mashariki mwa Kongo kupigana bega kwa bega na waasi wa M23. Azimio jingine kutoka mkutano huo wa Jumamosi mjini Dar es Salaam ni kuruhusu kusambazwa kwa misaada ya kiutu, kusafirishwa nyumbani kwa miili ya watu waliokufa, kuondolewa kwa waliojeruhiwa. Wakuu hao wa nchi walithibitisha azma ya kuimarisha mshikamano na kujitolea kuendelea kuiunga mkono Kongo na kuhakikisha uhuru wake wa kieneo hauingiliwi. Mkutano huo wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC uliamua kuwa mikutano ya aina hiyo itakuwa ikifanya angalau mara moja kwa mwaka na pale itakapokuwepo haja ya kukaa pamoja kushughulikia masuala yanayozihusisha jumuiya hizo mbili. Wakuu wa nchi hizo walimpongeza Rais William Ruto, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa kuitisha na kuongoza majadiliano hayo, huku wakimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi hakufika Dar es Salaam bali alishiriki kwa njia ya mtandao akiwa mjini Kinshasa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu yanayoendelea na yanayojiri ama yaliyojiri kuhusiana ama kufuatia mgogoro unaoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ni rasmi, wakuu wa kijeshi wa kanda kutoka EAC wamekutana Nairobi na kujadili hali mashariki mwa DRC. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.